Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Leo ninao ujumbe mfupi ya kwamba kuokoka sio kufanyika nguruwe. Kuokoka sio kufanyika nguruwe ama si kuwa nguruwe. Bila shaka mnamjua nguruwe. Nguruwe ni mnyama fulani ambaye ni mchafu sana, mchafu, alafu mlafi, yeye wapita na kila kitu. Yaani yeye kila mahali, kisha ni wa kurandaranda, anazurura sana. Asipodhibitiwa yeye anazurura sana. Kila anachokipata yuala, hata vifaranga yuala, yaani nguruwe yuala chochote tu. Kisha nguruwe popote tu yeye hujibwaga kulala, popote wenye matope yumo. Yaani nguruwe ni mnyama mwingine ambaye ni hovyo na holela sana. Amen. Sasa ndivyo ilivyo, kuokoka sio kuwa nguruwe. Kuokoka sio kufanyika nguruwe. Amen. Kuna hii kauli ya kuokoka. Kuokoka. Saa hii kila mtu anasema ameokoka. Amen. Kila mtu ameokoka. Kila mtu ukikutana na yeye anakuambia Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni sawa, sikatai. Hilo linakubalika, sikatai. Lakini wengi tu ukiangalia maisha yao, maisha yenyewe yanakataa. Hata mtu anajaribu tu kuforce kumuita Yesu huyu, kumtajataja Yesu, lakini maisha yanakataa. Kwa sababu kipimo kikubwa tulichopewa na Yesu mwenyewe kutambua ya kwamba mtu ameokoka, yalikuwa maisha, yalikuwa matunda, yalikuwa matendo. Amen. Na ndio maana hata pale Yesu alipokamatwa, wanafunzi wake walijificha. Amen. Ila alikuwepo Petro. Petro aliyemfananisha kwamba naye alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Unaona? Petro alipoulizwa alikana akasema, hapana, mimi simjui huyu Yesu. Lakini walipotazama tu kuzungumza kwake, amen, wakatambua kwamba huyu ni mmoja wake, ni mmoja wao. Ila Petro alikataa kabisa. Hata alipoamua kuondoka alitambulikana vivyo hivyo. Sasa kipimo kikubwa tulichopewa na Yesu mwenyewe ni matunda ya mtu. Ukitaka kujua mtu ameokoka, sio Yesu, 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 sio Bwana, Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana, Bwana Yesu asifiwe, zimezagaa mtaani sana, lakini haziendani na maisha ya wanaozitaja. Sasa tatizo kubwa ni hilo. Ukitaka kukosana na watu leo, ambia mtu kwamba ndugu, mchungaji, Mkristo, Ukristo sio huo. Kwa sababu Ukristo wa leo umekuwa fasheni, yani fasheni. Ni kama tuseme, yani ni tuseme ni kama ulimbukeni tu hivi, fasheni fulani tu hivi ambayo imezagaa tu, ya kwamba wokovu umebaki wokovu jina, Ukristo wenyewe umebaki Ukristo jina, kisha Mungu pia amekuwa tu kama fasheni yani. Anatajwa sana, Yesu anatajwa sana, wanajisifu sana, lakini maisha yanakataa. Amen. Acha tuone alivyotuambia Yesu hapa. Yesu mwenyewe katuambia hapa jinsi ya kutambua mtu ikiwa ameokoka, sio maneno. Amen.
Kuna Mathayo 7 kuanzia mstari wa 15. Na hili somo watu wanapenda sana kuyanukuu haya maandiko. Yaani kila mtu anajisifu, kila mtu anamponda mwenzake, kila mtu anaponda mwenzake, ananukuu haya. Kitu fulani kikitendeka mahali, kila mtu ashakimbilia kwenye Biblia kanukuu haya. Mathayo 7 mstari wa 15 kuanzia 15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo, kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Amen. Kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. 18. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. 19. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Amen. Kwa maisha ya mtu ni rahisi sana kumtambua kwamba ameokoka, hata akimtaja Yesu, amemtaja Yesu kwa haki. Ikiwa maisha ya mtu ni safi, hakika huyo hata akimtaja Yesu, ni Yesu ndiye aliyetuachia mfumo wa maisha safi. Amen. Hata kabla Yesu hajaja, manabii walijitahidi sana kuhubiri maisha ya usafi. Fanya hiki, fanya hili, acha hili. Amen. Lakini leo imebaki fasheni, yamekuwa matamu tukisomeana tu, ni matamu tukisomeana tu. Ila mtu akiambiwa fulani acha hili, acha hili, anakasirika, analipuka. Amen. Yaani anaona kana kwamba umemdhalilisha sana, anaona kana kwamba wewe ni mtakatifu kuliko watu wote duniani. Yaani wewe majibu utakayokutana nayo unajihesabia haki, unahukumu, usihukumu, usije ukahukumiwa. Ndizo nukuu ambazo waovu wamezifanya kuwa kama kitoweo. Amen. Yaani ni kama kichaka fulani kamwovu kujifichia ili kujifariji. Hapana, hapana. Basi kwa ninayoyaona mimi, ninavyoona dunia ilivyo sasa, wokovu umekuwa fasheni. Kwa nini? Watu wanaojisema kwamba wameokoka, watu wanaojiita wachungaji, watu wanaojiita watumishi, Wakristo tu kwa ujumla, Wakristo wote, asilimia kubwa wamekuwa kama nguruwe. Na ndio maana nasema wokovu sio kuwa nguruwe, kuokoka sio kufanyika nguruwe. Wakristo wa sasa yaani wamekuwa watu wa kufanya lolote. We ishi vyovyote utakavyo, jichanganye vyovyote utakavyo. Jumapili nenda kanisani. Wachungaji nao vivyo hivyo. Furahia maisha utakavyo. Kama wewe ni mzinzi, zini utakavyo, kwa sababu usipozini wewe si mwanadamu kamili. Naona mafundisho potovu hayo. Hayo ndio yametujaa. Hayo ndio yanafundishwa makanisani humo. Nashangaa hata wachungaji yani hana mipaka, hana mipaka, matani machafu machafu, hawana mipaka na washirika. Amen. Yaani kumekuwa tu ni mchanganyiko, hakueleweki, hakuna kinachoeleweka kabisa. Kanisa limekuwa kama yani kile kibanda cha nguruwe kile. Makanisa ya sasa yamekuwa kama vile vibanda vya nguruwe vya kufugia nguruwe. Nao waumini ama washirika wamekuwa sasa ndio nguruwe wenyewe. Yaani ni watu ambao wapo, wapo tu wapo. Fanya chochote wewe, biashara aina yoyote ya dhuluma fanya.
Jumapili nenda utoe sadaka tena, toa fungu la kumi kwa hizo hizo. Gema pombe, uzia watu, watu wanywe, walewe, wajiharie, wapige wake wao, wapige familia zao, watu wapigane, wadungane visu, wewe wagemee pombe. Amen. Ila Jumapili tena toa kwa hizo hizo hiyo hizo hizo, toa fungu. Fanya magendo, uza chochote, wewe huwa utakavyo. Pora popote, pora somewhere, pora mahali popote, pora vyovyote utakavyo. Piga hesabu fungu la kumi, peleka kanisani. Naona yaani ni kuchanganyikiwa from A to Z, kuchanganyikiwa. Angalia imekuja hivi, yaani kila kitu kinachoendelea duniani kimeingia na kanisani. Mipira saa hii inaonyeshwa kanisani, watu wanafanya ibada kwa pupa, ili muda wa mpira ukifika mechi zinatazamwa kanisani. Amen. Sasa mimi nashangaa watu wa Kristo kweli kweli, Yesu alitazama mpira wapi? Yesu kaenda michezo wapi? Yesu kafanya na nani matani? Mkristo, Kristo ni Yesu. Yesu ukijisema Mkristo, yani wewe ni, tuseme wewe ni Myesu, yani wewe ni Myesu. Unasema Yesu damu. Amen. Nashangaa wengine hata baada hata ni Wakristo, alafu tena wanajitanisha na vitu vingine. You see, the world is full of confusion. Hasa upande wa Wakristo, upande wa Wakristo umeoza. Tuje katika maisha ya kawaida sasa. Angalia wakati wa ibada, wakati wa ibada wakusinzia wanasinzia, wakuchati wanachati, wakupiga gumzo wanapiga gumzo, wakusengenya wanasengenya. Amen. Wakutoka nje kupiga simu wanatoka nje wakati ibada zinaendelea. Amen. Makanisa mengi nashangaa wakati wa kiitwacho neno, makanisa mengi. Haya ni mambo nazungumza, nimekuwa huko na nimejionea. Wakati wa kiitwacho neno, karibu nusu ya kanisa watu wanalala, watu wanasinzia, watu wanakoroma. Amen. Usingizi. Watu wanacheza na simu, vijana wanacheza game. Wengine wanatoka nje hata hawana aibu, wanaenda kushika simu za mnaita wapenzi, uzinzi mtupu. Sasa kilichobaki makanisani ni step tu, step. Muda wa kiitwacho neno, kila mtu yuko busy kufanya anachoona kwamba ni cha muhimu zaidi ya kinachoendelea kule mbele. Amen. Na hawa watu wamezoezwa hivyo kwa sababu hakuna utaratibu wenye mkazo na utisho mwafaka wa kulainisha watu. Amen. Sasa wakati wa tuseme sifa ndio sasa kila mtu anataka kuwa active. Acha step zianze, kila mtu anataka kusakata dansi ya aina yoyote aliyowahi kuona mahali popote, aliyowahi kusakata mwenyewe katika bar. Amen. Na humo humo inataka kuchanganywa humo humo. Ukiwauliza wanakuambia sasa wewe unalipinga kanisa, kwa hivyo wewe unaona ni heri disco vumbi kuliko kumchezea Mungu. Lakini my friend, msijue ya kwamba kwa Mungu kuna utaratibu wake. Kwenye hii Biblia hakuna mahali watu walienda baa wakaiga step za baa wakaenda kuzichezea Mungu hivyo.
Hamna. Wengi mnajifariji kwamba Daudi alicheza, sijui mavazi yakaanguka, sijui mliona mavazi gani ya Daudi, sijui Daudi alicheza mavazi yakaanguka akabaki uchi. My friend, soma Biblia vizuri. Daudi yupi alibaki uchi? Wewe unasoma Biblia ya Popu ama unasoma Biblia gani? Ya Mungu ni ya Mungu na ya dunia ni ya dunia tu. Amen. Mungu hachanganywi na giza, mjue hayo. Mungu hachanganywi na giza. Sasa kile kinachonishangaza ni kwamba watu wakiwa kanisani wako very weak, very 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 dull, very weak, hafifu, hovyo, dhaifu, wakati ibada ndio inafaa itie watu nguvu. Amen. Ila sasa acha ibada iishe, watu wapatane kwenye mpira na wachungaji wamo. Zile kelele na nguvu wanazotumia kushabikia mpira ni maradufu na zaidi ya zile nguvu walizotumia kanisani kumsifu Mungu ama kuomba ama kuabudu kivyovyote. Amen. Ama hata kupiga makofi. Ukitaka kujua kwamba ni maigizo, dunia, yani dunia imemkunywa Mungu. Dunia imekaa vichwani mwetu zaidi ya alivyokaa vichwani mwetu Mungu. Mungu amekuwa kitu cha ziada tu. Ndio maana imezoeleka from Monday to Saturday uko busy na ya kwako tu. Mzinzi endelea kuzini, kibahamedi endelea kurandaranda, kuzurura, mwenye magendo endelea, mwenye kupora watu endelea, mwenye kuua endelea kuua. Lakini kifika tu Jumapili kanisani, enda ukatubu, nenda ukatoe sadaka, katoe mafungu, tubu, ushasamehewa, ushasamehewa. Hata ukitubu tu ushasamehewa. Si yote yanaisha katika ulimwengu wa roho. Hata kama wao wataongea hapa juu juu, katika ulimwengu wa roho sisi tunajua tushasamehewa, kwa sababu neno linasema yoyote ukishaomba amini ushapa, na ndio maana wanapata katika ulimwengu wa roho. Kanisa la leo, Wakristo wamekuwa nguruwe. Wakristo wamekuwa nguruwe kwa kufakamia kila aina ya uchafu. Amen. Kila mavazi yanayotoka wamo. Angalia vijana, angalia vijana sasa, angalia hairstyle. Mtu anakuambia sijui we acha ushamba, mavazi haya haununulii wewe. Wengine wanatusi tu na matusi yenyewe tu. Kwenye hii Biblia hii ni nani kachukua nywele bandia akajiongezea kichwani? Hivi vitu mnavitoa wapi? Wakristo tunamwabudu Mungu ama tunamwabudu mzungu? Wakristo, mbona mnamdhalilisha Yesu? Huyu mnayeiga ni Yesu wa ukweli ama ni Bar-Yesu yule mchawi? Kucha za bandia kwenye Biblia, nani alibandika kucha za bandia? Nani alienda kutazama mpira? Nawauliza sasa, ukitaka kujua wanadamu wamekuwaje nguruwe, ndio hapa sasa.
Nguruwe konk, nguruwe kabisa. Zile lugha chafu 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 tu za zinaa ndo zimetawala vichwa. Nashangaa hata wazee tu, wazee nayo matani ni ya zinaa tu. Vitoto vichanga hivi, vitoto vichanga vichanga kweli. Wazazi wakikutana wanaviita hivi vitoto vichanga vijui lolote, mkaza mwanangu, mkaza mwanangu. Hayo yako wapi hapa bana? Tunafata nini? Mbona tumekuwa tu manguruwe tu kweli, nguruwe tu kweli. Kila uchafu tumo tu yani. Kila kijana saa hii, kila kijana, kila kijitu kinang'ang'ana kipate eti mpenzi. Na vitoto vichanga naviona vinaongea ujinga, vinaongea tu uchafu, kisha wazazi wanaangalia tu. Yesu mwenyewe kasema kizazi cha zinaa ni kizazi cha zinaa. Mzazi wako wewe mzazi unapoacha watoto wako wanajifunza zinaa tangu utotoni, wewe unawaangalia tu. Ina maana we kwanza ni mzinzi mbaya sana wewe. Wewe unazini hata zaidi ya shetani. Matusi machafu machafu, hasa wapwani. Wapwani mmevunja rekodi matusi, vitu vya kijingajinga, mara matako matako, mikundu mikundu. Hayo ndio mambo mnaona tu, hakuna jambo la ziada. Kisha mtu unajitanisha na Mungu, mnamkaletewa tu na mkadanganywa tu kikoloni koloni, eti shikamoo ni salamu za heshima. Shikamoo, shikamoo. Mbona washikamoo hawa hawa tu? Ingekuwa shikamoo ni salamu za heshima, tungeona kila mtu anayetumia shikamoo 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 ana adabu, lakini nyote ni mafakers, hakuna adabu hata moja, hakuna. Sababu mtoto anajifanya anasalimia hapa mtu shikamoo, akifika pale mbele anamtusi mwenzake, shoga wewe. Wanayatoa wapi kama sio kwenu? Tena wazazi wenyewe, nyinyi wenyewe nawasikia karibu kila siku mnatukana watoto wenu mkunduo. Sasa wewe ni shetani? Wewe ni nguruwe? Wewe na nguruwe tofauti iko wapi? Hata sijui niseme nini, sijui niseme nini. Na hii imevuka hata leo imebidi tu nitaje Wakristo kwa sababu mimi ni Mkristo na nimeona kwamba mnamdhalilisha Kristo, mnadhalilisha Ukristo na mnaibisha Wakristo waliojitoa kweli, waliokoka vya ukweli kuwa Wakristo. Mnawaibisha sana. Wakristo feki, Wakristo nguruwe ndo mmefanya Ukristo umedhalilika sana. Dini zingine zina udharau Ukristo kabisa. Na niwaambie, kuokoka, kuokoka, narudia, kuokoka sio kufanyika nguruwe. Na niwaambie ya kwamba kuokoka sio kwenda kanisani. If you don't know, now you have to know. Kuokoka sio kwenda kanisani. Kuokoka sio kusema Bwana asifiwe. Kuokoka sio kujiita Mkristo. Kuokoka sio kusoma Biblia. Kuokoka ni kubadilisha mfumo wako wa maisha full. Kuokoka ni kuacha ubaya wote uliokuwa ukiutenda, kuyaacha maisha yako ya hovyo yote. Amen. Najua kuokoka.
Kuokoka. Mbona mnamdhihaki Mungu lakini? Mbona mnamdhihaki Mungu hivi? Kuokoka. Eish, hata sijui niseme nini. Wow. Kuokoka, mtu ukishaokoka, yani wewe ushafanyika mpya, umeacha matope ya nguruwe yote umeyatupa nje. Ukishaokoka, sikia, kuokoka, ukishaokoka kwa Wakristo. Wakorintho wa pili 5, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17 inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Ukiokoka, ukishaokoka, kuwa mapya ni nini? Matusi umeacha, wivu umeacha, fitina umeacha, uongo umeacha, uzinzi umeacha, umeacha uchafu wote, umeacha yale matope ya nguruwe yote, umeacha zile sifa za nguruwe zote, ulafi huo wa uovu umeacha. Umeacha kufukuzana na dunia, kufukuzana na matako, umeacha kufukuzana na sijui kifua kubwa, umeacha kufukuzana na shepu namba 8, umeacha hizo zote ukiokoka. Na washangaa mijitu mmeokoka, lakini sketi haikupiti, kimini hakikupiti, vitaiti havikupiti, minywele ya bandia haikupiti, vidomo feki, vidomo imepakwa kama vijini havikupiti, vikucha vya majini havikupiti, yaani vinguo vya hovyo havikupiti. My friend, hivi vitu vyote ni mitego, mtego, mtego wa wazungu. Mzungu anatuona nyani tu, ndio maana katengeneza hizi zote. Alijua minyani itaiga. Amkeni Wakristo wa mchongo, amkeni. Amkeni, acheni kuwa nguruwe. Amkeni. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yupi atakayekaa katika matope? Roho Mtakatifu yupi atakayekaa katika nguruwe? Roho Mtakatifu. Hey. Wa kanisa, Ukristo huu. Alafu Ukristo wenyewe umeingiza Sheng, sijui kuna Biblia Sheng, Sheng Bible, sijui kuna yani kanisa, yani Ukristo umerogwa ni nini? Ukristo tumeletewa nini? Tumeletewa, mbona sielewi tumeletewa nini? Kila jitu ni kama nguruwe tu. Kila jitu ni kama nguruwe. Yaani roho nchafu, roho mbaya. Ukiona tu mwenzako hata anateseka ndio furaha yako. You see? Hey. Hey. Watu wameokoka. Tunaenda mbinguni, alafu tunafarijiana tunaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni. Na huduma zote tano cha ajabu. Na washangaa zilikuwa za kutukamilisha, kukamilisha, zilikuwa zitokeze matokeo mamoja.
Watu wote wawe wakamilifu, hata aliye na mwalimu, aliye na mwinjilisti, aliye na mchungaji, aliye sijui na nabii. Ilikuwa sote matokeo yawe sawa, wote wawe watakatifu. Nashangaa kuna mijitu mnasema ya kwamba hustahili kuwa na mchungaji mmoja tu, eti watu wamepewa neema tofauti. Unafaa usikilize kwa mwinjilisti, usikilize kwa mwalimu, usikilize kwa nabii, usikilize sijui kwa eti wote wakuingizie kila mtu alichopewa ndio uwe mkamilifu. Mnao kweli, mnao, sijakataa mnao, hata makanisa mengi ya sasa yanao. Moja unaweza pata watu wote wamo, lakini watu washirika wamebaki wahovyo vile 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 vile. Sasa watu wamebaki kurandaranda kwenye vitwayo makanisa. Mtu leo Jumapili ya leo yuko hili, ya ijayo yuko lile, itakayo kuja yuko lile. Hata sisi siogopi. Leo jitu liko kwa Ezekiel tu, kwa sababu limesikia miujiza na kukoroma kwingi. Waa! Maombi ya unafiki marefu. Na nawaonya wafuasi wa Ezekiel, muwe na adabu. Amen. Muwe na adabu. Usiku acheni watu walale. Acheni kupigia watu kelele za maredio na maombi ya kinafiki. Wafuasi wa Ezekiel, tumieni akili kisawasawa. Uponyaji hauko kwenye redio. Jiombee wewe, jiombee wewe, jiombee wewe. Watu wanapona kwa kusikiliza kinachosemwa na kufata maandiko haya na kuyatendea kazi na kupata matokeo. Sio kila usiku mnapigia watu kelele za nduru, nduru, nduru. Ezekiel amegeuka kuwa nduru man tu, na mke wake manduru tu usiku. Hata kama mwataka kuweka, mbona msipunguze sauti, msikilize wenyewe huko. Usiku watu watapumzika ama watasikia makelele, kelele zisizozaa matunda. Akili mmeseti tu kwa vitu vya dunia tu. Mmebaki tu kutabiriana tu wa chumba, nyumba, kujenga sijui nyumba za mawe, wa kununua maploti, hivyo tu. Hakuna jitu linatabiri ya kwamba leo washirika wangu na waachisha uovu nyote. Hakuna. Hakuna. Kwa nini watu hawabadiliki licha ya hizo sarakasi zote? Kwa nini watu hawabadiliki? Halafu mnao wote hizo huduma zote mnazo, lakini washirika wenu ndio sasa wanazidi kuwa nguruwe zaidi. Ninayo mengi ya kusema, lakini kwa leo acha niishie hapa, nitarudi tena. Kuokoka sio kufanyika nguruwe, hapana. Kuokoka sio kufanyika nguruwe. Mungu haendani na mnachoita generation, hamna. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu aliyetembea na kina Ibrahimu, Mungu aliyetembea na kina Paulo, aliyetembea na kina Enoka. Mungu ni yule yule. Sasa wewe ni nani utake kumbadilishia Mungu ratiba wewe? Yaani Mungu aingiliane na shengi yako wewe. Mungu abadilishe kwenye Biblia hii aliyeandika kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume. Hakusema ya mwanaume, alisema ya mpasayo. Wewe unapovaa kisuruali, wewe ni mwanamke, kinampasa nani wewe? Wewe sketi inampasa nani? Inampasa mwanamume wewe? Tumia akili, akili. Hii ni akili ya kuzaliwa nayo. Huhitaji ubishi, ubishi ni wa mashetani tu.
Naiweka kiporo, ila niwaambie kuokoka sio kufanyika nguruwe.